Naambiwa hali ya Huseni si nzuri leo. Aha, lakini nilikuja tu kwa ajili ya kumsurprise bibi yangu kujua anapika nini. Bibi Mwajuma huyo. Bibi, mbona moshi mwingi hivyo?
Nenda ndani, nenda ndani.
Ah, nenda ndani Huseni. Nimemkuta hapo nje ana nani? Ana nini hizi?
Twende, twende, usoni.
Hali yake leo haiko vizuri eh?
Hiyo jana tukupigia simu jana juzi.
Jana hujanipigia bwana bibi.
Twende ndani.
Salamu alaikum. We mtoto, salamu alaikum.
Salama.
Mbona moshi mwingi hivyo?
Sina mkia kuja.
Kuni napika nini? Tambi. Tambi. Mbona tambi zenyewe za kupima?
Ndio hivyo.
Bibi, si nimenunua zile tambi.
Nena jana tumekula, juzi tumekula, sasa tumepata hivi tunapika hivi.
Basi nisingenunua maboksi mengi yale.
Tunakula, tunakula juzi jana.
Eh.
Leo ndio hivi
Kwa hiyo leo mmeamua mpike hizi za kienyeji, si ndio?
sasa yake nani?
Kweli.
Anapika.
Kaletewa
Kaletewa.
Wa
na watoto wale kuna siku walikuja
rafiki yako
Akina nani?
rafiki yako Mungu.
wadada wawili.
Haya kwa basi. Haya.
Bibi umeletewa? Tambi umeletewa?
Kambi
Umepewa na nani? Na kina dada fulani walikuja hapa.
Kuna namba
Ipo mwisho
Walikuja hapa kukuletea?
alitupigia simu, akatupigia simu mwenzangu.
Wakuja usiku. Ukanipigia simu bibi, hujanipigia bwana. Hamna, hujanipigia. Eti Mwajuma alinipigia simu. Mbona watu hawampati bibi online na nilikwambia Mwajuma uwekee nani?
kachukue kaangalie.
Nilikwambia mwekee bibi MB, muunganishe bando awe online. Kwa nini watu hawampati?
Bado mimi nimemwekea
Hebu nenda kalete simu hapa kwanza. Mbona watu hawampati online wananipigia simu mimi? Maana nimekuja kwa bibi hapa, lakini kama unaona upishi ndo kama hivi hapa, iftari inaandaliwa hapa kwa ajili tu ya kula iftari jioni, lakini hali ya Huseni leo sio nzuri kabisa. Bibi, shikamoo.
Huko moshi unapiga unapika.
Vipi hali? Naona unakunja kunja nguo zako. Uko kwenye udobi eh?
Sasa
Jenkae huko. Ah, niko kwenye mwanga, hebu tuone. Picha za nani tena hizi?
picha ya rais wa zamani
Picha ya Rais Joseph Kabila.
Joseph nani
picha
Bando lipo. Kweli bando nalifanyia nini wewe? Kwa kazi yako kulichezea tu network. Bibi, kuna watu wanakutafuta, ngoja tuingie WhatsApp. Wanasema wanakutumia message ujibu.
aka message najua mimi
Sisi hapa message. Hizi miss call, voice call hii hapa, message hii hapa, mtu kakupigia miss call hizi hapa, voice za WhatsApp hizi hapa.
najua kusoma.
piga huo.
Huyu ndugu yako yeye ndio hata moja hana.
Bibi.
Jana tu juzi.
Alafu mbona simu ya moto hivyo? Ah, kumbe ni mkono wangu mwenyewe.
Unaona juzi ndio wapo
Pigia sasa mtu hapa yuko online, huyu alikuwa anakupigia simu, huyu hapa amekupigia simu mara nyingi, miss call, miss call.
Unaona? Unaona sema shukuru
Huyu hapa kakutumia message salamu alaikum. Wewe basi bibi hujampigia.
unaona? Mpya wenyewe.
Haya, hapa ndo unampigia. Hapa unaenda neno call. Hapa ndo unampigia.
Haya.
Ti simu inaita hapa.
Ah, hapo mimi najua.
Ngoja akipokea uongee naye. Watu wanakupigia bibi na wewe upokei.
Mwambie hebu niangalizie, hamna sijui basi
Ah,
Wewe Mwajuma wewe ajui huyu.
hamna. Hajui.
najua
Yeye mwambie watafuata.
Hujui wewe Mwajuma afu unasema wewe unajua.
yeye ndo ajui.
Nani ajui?
Niwaambie waangalie watu.
Kapokea. Sasa hivi muda wa iftari watakuwa wanaandaa iftari.
Wewe mwajua nikwambie waangalie nini?
Basi muda wa iftari. Ngoja tupige namba nyingine hii hapa. Hii hapa pia ya nje hii. Na kakutumia mpaka nani ujumbe.
Wewe mwenzangu ndugu yako nakwambia hajui. Namwambia wewe Mwajuma pelekeni kwa.
Mi najua tu wametuma mtandaoni.
Wametuma mtandaoni wapi wakati hapo unatakiwa upige. Hasa hapo ndo uone kwamba kuna miss call, kuna simu itakuwa inaita. Bibi, sasa hili na leo nataka nifuturu kwako. Hapo unapika nini?
Ndugu mawe.
Mwanamke unaweka nazi nini?
Tunataka kufungia.
Unaweka nazi?
Nazi. Nazi iko wapi nazi?
Unaweka nini?
Fanya fanya bwana.
Nifanye nini sasa mimi? Wataka nipike mwenyewe au?
Aha. Hata mwenyewe kitaka kupika pika.
Mwajuma bwana wewe huwezi bwana, acha tu. Ila tu ndo hivyo kweni hewani watu wananiambia mimi huku hewani.
Zina ring hizi namba kwa sababu gani? Huyu haijaingia. Hebu bibi, ngoja nikuunganishe bando hapa afu simu yako wewe sasa hole wako bando la bibi ulichezee.
Mimi nilichezea ile
Kwanza mwelekeze.
Ole wako bando la bibi ulifanyaje?
Kwanza mwelekeze bwana, yeye anataka sijui mchezo gani, sijui niambia
Acheza game, magemu wewe.
nani yeye nani si nani sijui.
Wewe. Hey, haya. Mwanamke hiyo nazi unaikaa wapi? Hebu tukae hapa tupige story yote.
Huyu nani sita. Hapa moshi.
Nazi weka moshi, moshi mwenyewe nimekulia kwenye moshi bibi.
Oh. Moshi kabisa.
Mwenyewe nimekulia kwenye moshi, nimepikia majiko ya moshi na bibi yangu.
Na wewe njoo pitia huko. Wewe tunataka nini njoo pitia.
Bibi mimi napika vizuri, wewe usinione hivi.
Pika.
Na napika chakula cha nazi kimenyooka, afu paka nazi na kuna mwenyewe sasa.
Mimi nataka ile wajane je.
Inaita sijui.
Hivi. Inaita wapi? Mbona sioni kiita?
Wajua hapo uje.
Afu Mwajuma mshamba, alafu unaambia bibi yako mshamba, yeye ndo kashamba namba moja.
Yaani kwamba juu kusema linasoma.
Asema anajua. Toa magemu yako ndo anamaliza chaji hayo bibi.
Mimi ndo namwambia to ila si jamani, si nifanye niseme nini.
Mwajuma njoo hapa kwanza. Njoo hapa. Bibi nimekuja bwana, kuna mtu ameniambia nije kwako hapa. Nani alikuja kukutembelea jana?
Jana angalia mwenye simu.
Eti ni nani alikuja?
Hebu mwange mpe kwanza simu, mpe namba yake.
Yaani namba yake hii hapa.
Kuna dada walikuja hapa huyo. Huyo dada mmoja katumwa, si wapi sijui.
Katumwa wapi?
Kamtuma mdogo wake. Asio mdogo wake anakaa wapi? Anakaa Tandika hii, anakaa mtaa gani huyo? Nimesahau, lakini ndo namba yake iko mule nimeweka.
Hii ndio hizo sema tunasema nao.
Ah, ndo amekuletea hizo tambi. Ah, tambi nani?
Ah, kamba kuniletea.
Ah,
Hata kunichekesha.
Bibi. Bibi kwa mtamu wewe.
Kaka nilimpigia.
Signal, usimpigie atakupigia baada ya kuta miss call. Sasa hivi wanaandaa iftari watu wa huko.
Hapo walikuja wawili hapo. Anasema huyu huyu toka tumo na dada yake.
Daki kutoka nje.
Ehe, kutoka nje sijui wapi ndo akasema alafu akanipigia mchana, wewe bibi Mwajuma? Nikamwambia ndio. Anasema kuna bibi mmoja kanituma dada yake kutoka huko anataka muonane. Uko sehemu gani? Nikamwelekeza. Sasa alikuja usiku, amekula sijui.
Ah, ulivyokuja lakini si uliongea na yule mtu wa nje pia aliyemtuma.
Nishaona.
Uliongea naye?
Niongee naye.
Ah, mashida.
Akaja hapo wawili, ongeongea.
Hao ni ndugu watu wa nje huko wanakupenda sana.
Ehe.
Nzuri, salama, shikamo.
Nani?
Kaka.
Nani? Naona haya.
Nitaka kusalimia.
Ongelea ongelea.
Hao ndio hizo namba tulikuwa tunazipiga. Hebu tuone namba ya nani?
Haya.
Unataka njoo sema moto tayari. Mwenyewe tena naambia kumchesha huko chini.
Mwajuma huyu nani?
Huyo hapo ndo alikuja, ndo nikakwambia kaja mtu.
Ja ja
Ah.
Wamekuja wawili.
ja. Hata huyu mmoja kuna ndugu yake ndo alitumwa.
Haya bana. Haya. Msalam, vipi hali? Kwema ndugu yangu?
Unaona alitumwa.
Tupo bana.
Sasa baada ya kutumwa ikabidi wakaja hapa juu.
Bibi, kwani ulinunua mkaa? Nataka tufanye ule mpango wa magunia ya mkaa.
Sijanunua mimi.
Sawa. Umesikia? Kuna hela hapa nimetumwa nikuletee wewe na Mwajuma pia. Sawa, kwa ajili ya masuala ya shule. Mwajuma masuala yake ya shule na huyu hapa. Sawa eh? Ndio nimekuja hapa leo kutembelea. Mwajuma, nizimie bwana, hilo game lako linanipigia kelele masikioni mwangu. Ah.
Na huko na upishi wake.
Haya baba.
Mwajuma, hebu nenda kapike kule unapopika.
Bwana usirudishe bwana. Mimi nimeliweka ndani akanichanganyia hiyo hata.
Ah, umenisikia bibi? Sasa hii nimepewa Mwajuma, nimeambiwa hii awe na kama na amuamu ya chipsi nini, anunue mayai ale yale.
Kama majibu.
Tumepangiwa hivyo.
Si jamani.
Sawa. Alafu hii nimeambiwa kwa wewe kwa ajili tu kama ukitamani kula mboga hii, mboga hii, mboga hii, lakini sawa, kwa kuwa hela bado unayo, kwa hiyo unaweza ukafanyia hata nini? Unaweza ukafanya hata ukanunua hata magunia ngapi ukaweka kwa ajili ya kufanya nini? Biashara. Usikae ile hado hado. Au unaonaje?
Ile ile.
Biashara ile. Au hutaki ile biashara?
Sema hiyo hela hiyo.
Ile ipi? Ah, mimi nitakupa hiyo zako, hizo zako. Utajua mwenyewe. Hizo si zako mwenyewe.
Ndio mwenye huyo kamwambia bibi yule huyo dada yule kamwambia huyu apate kisomo.
Kisomo.
Anasema kina ataniletea yeye.
Hela ya kisomo.
Huyo nani sio hela.
Atakuletea ustaz mtu wa kusoma. Haya sawa. Ni yako usiniambie sasa, utaniambia secret.
Ndio nakwambia.
Sasa utaniambia, utanong'oneza. Atapata hela basi inshallah. Tapiga dua inshallah. Sasa hii na simu yako bibi inabidi uwe online. Yaani uwe na bando hapa watu wanaokupigia kwa sababu watu wanakupigia. Bando so hili bando si network yangu hapa nimemwashia wifi. Hapa ni nitamuunganisha bibi hapa.
Sasa sema leo ndo walipia nini?
Yaani hapa nitakuunganisha bibi. Hakuna shida la nini. Mwajuma unapika nini? Sasa mimi nakula leo wako tambi zitoke hazijaiva. Mimi nakwambia ukweli, wewe nichekee. Leo wako tambi leo hazijaiva jamani.
Chukua kuni na vifuu.
Mwajuma, nimepewa hela yako sawa. Nimeambiwa hivi nikupe hii hela utakuwa unanunua kama chipsi. Uende ukanunue sijui na mayai uweke ndani unakula kula vichipsi chipsi sijui ni yaani usitamani vitu vya ajabu ajabu sawa? Yaani uiweke kama chips utakula, kama utaiweka shule utajua wewe mwenyewe utaifanya nini sawa? Nitakupa hela yako na wewe hapo nimepewa na bibi pia nimepewa hapa. Jamani mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kumsurprise bibi hapa nyumbani kwake, lakini kama unaona ndo iftari wanaandaa hapa, lakini yote kwa yote nimeleta pesa ambayo nimeambiwa niilete hapa kwa bibi na Mwajuma nimpe pesa, kwa hiyo nimeamua nije niwakabidhi hapa. Shukrani kwa wewe ambao bado unaendelea kusupport hii familia. Nimesikia kuna wageni wamekuja hapa, wamekuja kumjulia hali, basi hiyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo tuje kumjulia hali bibi hapa. Naamini ni wale ambao nimewapa namba yao, walioniomba namba wamekuja kumuona bibi hivyo. Na simu yake hii hapa bibi, lakini ndio hivyo hayuko online, ndo hapa leo tena anakuja kumfundisha fundisha masuala online hapa, mradi mambo mengine yaende. Hussein hayuko vizuri jamani, nimemkuta nje kifua wazi kule kabisa, kaka nje na naambua hayuko vizuri. Hussein, asalamu alaykum. Mzima? Uko poa kabisa. Umefunga? Amefunga bibi huyu? Ana kufunga? Ndo kwanza kaamka sasa hivi? Maskini. Tangia asubuhi. Pole. Bibi natamani nipate nile cha kitu cha radhi cha. Bibi natamani nile cha kitu cha usiku alidondoka.
Sasa kidondoka hapa nakuwa panapata tuko kila wakati
Maskini.
Sasa ndo afadhali kidogo imetulia.
Hapa afadhali kidogo eh? Maskini. Haya bwana, ngoja niondoke hapa, nitakuelekeza tena jinsi ya kutumia hii simu. Mimi naweza nataka tu niwape hiyo pesa ambayo nimeambiwa niwape. And then wewe unaenda wapi? Ah, sawa, hamna shida. Mtazamaji wa DTV, tuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kutusupport kupitia DTV. Kama unamuona bibi hapo yuko na njugu mawe, hiyo inaitwa njugu mawe, anaekea nazi kidogo eh, mashallah. Bobo leo bibi utawekewa nazi usiku. Leo daku kama na hamu ya kula huku kwako.
Leo
Iftari kweli si nitakula huku huku lakini.
Sijui hata sielewi. Kama mwanangu kanipita kimo huko tena basi.
Mnapika nani bibi, uji au chai?
Hata sielewi, wewe sema taka chai, taka uji.
Chai tu bibi inatosha, uji ni process nayo.
Au si.
Chai inatosha. Unajua ningekununulia jiko la gesi, sema tu ndio hivyo bibi, wewe upendi gesi. Huwezi kulitumia. Jiko la gesi unaweza kulitumia mwanamke?
Nisitumie sina anzia anzia sasa mimi.
Ah, we utakuja kunichomea hii nyumba wewe.
Oi.
Wewe uchoma hii nyumba bure wewe.
Ndio sasa
Hata huo mkaa kidogo unatosha bibi. Huo mkaa tutumia huo, ukikoleza zako fresh.
Jiko langu mwenzangu limeharibika unaona? Limeingia.
La mkaa
Jiko
limeingiaje? Mimi naona ndo kwanza linawaka, kumbe limeingia ndani hilo.
Eh, limeingia ndani. Yaani udongo ulikuwa hapo yote umetoka.
Haya, hamna shida. Jana nimekuja kumsalimia bibi.
Hamna shida.
Kuja kumuona, anileta hela ambazo nimetumiwa na mtu, ilikuwa kama 136,000 hivi. Mambo nije kuwapa hapa. Kwa hiyo tutawapa Mwajuma tutampa 30,000 na bibi tutampa 100,000 kwa ajili tu ya vitu vingine ambavyo vinatakiwa viendelee hapa kupitia DTV. Na kupitia hapa DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Till next time. Anjumati we. Bibi, unaisha ujana wako ulikuwa unapika eh?